Wa ugonjwa wa Marburg huwa hawawezi kuambukiza kabla ya dalili. Hilo ni kitu cha muhimu watu wakisikie na wakijue. Kwa hiyo tunapowapata wenye dalili kwa mapema na tukawapeleka kwenye vituo, hapo tutaweza kucontrol. Kama hana dalili ni nafasi au chances ndogo sana ataweza kutransmit, kuambukiza wengine. Kwa hivyo tunachokifanya, yule mgonjwa anaenda hospitali na tunafanya screening, na wale ambao wametengamana nao tunapenda wabaki kwenye sehemu maalum, na tunaendelea kuwafuatilia wasitoke kwenye hizo sehemu ambazo wapo. Kwa wale waliotangamana nao tunawafuatilia. Kawaida mtu anaonyesha dalili za ugonjwa wa Marburg baada ya kuambukiza, anaonyesha dalili kati ya siku 2 mpaka siku 21. Kati ya siku 2 hadi siku 21. Lakini wengi wao wanaonyesha dalili kati ya siku 2 mpaka 7 hivi. Lakini kuna uwezekano ataweza kuonyesha ugonjwa mpaka siku 21. Kwa hivyo wale waliotangamana nao tunaomba wakae sehemu moja na sisi tunawafuatilia. Na ndio maana leo nimeripoti tuna watu 193 tunawafuatilia. Na hawa tutawafuatilia kwa siku 21. Kwa maana ya kwamba siku 21 kuanzia pale alipokuwa ameorodheshwa. Na kama atakuwa hana dalili yoyote, basi anarudi kwenye jamii. Akionyesha dalili yoyote, tunamchukua vipimo, tunapeleka kupima. Tukidhihirisha, tunampeleka kwenye kituo chetu cha kutolea matibabu. Kwa hili ndio tunalolifanya ili kudhibiti ugonjwa. Kwa hivyo hawa ambao tumewaorodhesha na wengine ambao tunaendelea kuwaorodhesha ambao wametangamana na hao wagonjwa, tunawafuatilia kila siku, sio kuangalia tu na kuwauliza maswali na kuwapima joto la mwili na vyote ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kuibua ugonjwa mapema.
Kufikia leo tarehe 23, na tunaposema leo ni taarifa iliyofungwa jana jioni saa 6, tuna bado jumla ya wagonjwa walioripotiwa 8 wa ugonjwa huu wa Marburg, na wagonjwa na 5 kati yao wamefariki. Kwa hiyo bado visa havijaongezeka, tuko na wagonjwa 8 na 5 wamefariki. La pili tunalopenda kusema ni pia kwamba tunaendelea kufuatilia watu waliotangamaa na hawa wagonjwa, na kwa mpaka sasa tuna jumla ya watu 193 ambao wametangamaa na hao wagonjwa wa ugonjwa huu wa Marburg, na kati yao 89 ni watumishi wa afya na 104 wako kwenye jamii, kwenye familia. Labda niseme tu toka tumeanza kuwafuatilia mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameonyesha dalili kati ya hawa waliotangamaa kuonyesha dalili ya kuwa na huu ugonjwa wa Marburg. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huu ugonjwa mpaka sasa umedhibitiwa, na kwa hivyo ni dalili nzuri kwamba tunaendelea kuudhibiti na tutaendelea kuwafuatilia hawa wagonjwa na hata wale waliotangamaa nao kwa siku 21. Kwa hiyo naomba pia kwa kutumia nafasi hii nikumbushe jamii kuhusu dalili za ugonjwa huu, ili unapojisikia hivi basi uweze kufika kituo mapema. Dalili ya kwanza ni homa. Homa, na homa kwa kitaalamu ni joto la mwili kupanda. Kwa hiyo homa, kutapika, kuharisha, mwili kukosa nguvu, na pia unaweza ukawa unasikia maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, lakini baadaye Dakika za mwisho mwisho naweza pia ukatoka damu kwenye sehemu za wazi za mwili. Lakini pia unaweza ukapata damu kwenye mkojo, unaweza ukatapika damu, unaweza ukaharisha damu. Baadaye sana watu huwa wanapata pia figo zinaweza zikashindwa kufanya kazi, au kwa kitaalamu inaitwa renal failure, acute renal failure. Kwa hiyo mtu akisikia dalili hizi anashauriwa kwa haraka sana aende kwenye kituo chochote cha afya aweze kupatiwa huduma. Kwa kuwa ukifanya hivyo mapema na kwa wakati, unapunguza chances au uwezekano wa kuwa na ugonjwa ambao mkali zaidi na hata pengine kupoteza maisha. Na labda niseme pia kwa sasa, mpaka sasa hivi duniani hamna matibabu ya huu ugonjwa wa Marburg ambao ni mahususi kwa ugonjwa huu. Lakini matibabu yanayotolewa kwa wagonjwa hawa ni matibabu ya kuwasaidia au tunaita supportive treatment. Na haya actually ndio hizi dalili ndio zitakazomfanya mgonjwa aweze kupoteza maisha. Kwa hiyo kama mtu anatapika, anaharisha, anapewa dawa kwa ajili ya kupunguza, kuacha kutapika na kuharisha, lakini pia anaongezewa maji, kwa hiyo kuondoa ile upungufu wa maji mwilini. Kwa hiyo akiumwa kichwa atapewa dawa ya kichwa, akiwa anatoka damu nyingi ataongezewa damu. Kwa hizi ndio jinsi tunavyowatibu wagonjwa wetu kwa kutumia zile dalili. Wenye homa, homa ikipanda sana mwilini pia si nzuri. Kwa hiyo mwenye homa anapewa dawa ya kupunguza homa. Na hivyo ni waase kwa mara nyingine tena wananchi waweze kufika vituoni mapema na kwa wakati ili waweze kupatiwa hizi huduma. Lakini sambamba na hilo, niwakumbushe tena wananchi ya kuwa waweze kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi haya. Na kama tulivyoambiwa kwamba ugonjwa huu huambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kwa kugusana na majimaji yanayotoka kwa mgonjwa au huyo mhisiwa. Kwa hiyo kuto kugusa majimaji yoyote yanayotoka kwa mgonjwa, kwa mfano matapishi, uharo, damu, na kutomgusa mgonjwa kwa sababu hata jasho linaweza likawa ni sababu ya transmission ya maambukizi haya. Lakini pamoja na hayo, kunawa mikono kila wakati. Kunawa mikono kila wakati, na ikiwa unashindwa kunawa mikono basi kutumia vile vipukusi, sanitizers. La tatu tunalowaomba pia wananchi washirikiane na wataalamu katika kufanya mazishi salama. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao wanahisiwa au wamethibitika kufariki na ugonjwa huu, tusifanye mazishi wenyewe kama ambavyo tumezoea, tusioshe maiti, kwa sababu hapo ndio